Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa shule ya Irshad kwa kufanya hii futari ya siku ya leo, ambayo ni iftari maalum. Na iftari maalum hii ni kwa ajili ya kuwapongeza watoto wetu ambao walishinda katika mashindano ya kuhifadhi Quran ambayo yalikuwa yamehudhuriwa na Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwanza kabisa tuwashukuru watoto wetu, wametutoa kimasomaso, wameiweka Tanzania katika ramani na yenyewe imeonekana kwamba ina watoto ambao waweza kuhifadhi, watoto ambao wako makini na watoto wenye akili za ziada pia kama watoto wengine. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa hilo, na serikali tunaendelea kufungua mikono yetu, tuko pamoja na shule kama hizi, tuko pamoja na nyinyi ambao mnawafundisha hawa watoto, wanapata elimu dunia, lakini wanapata pia na elimu ya dini ambayo inaweza kwenda kuwasaidia zaidi. Na watoto hawa wakipata hizo kuhifadhi Qur'an, wanakuwa ni watoto wenye uadilifu, wanakuwa ni Watanzania wema ambao wanaweza kukaa na kuisaidia taifa lao, na wao watakuwa mabalozi kwa watoto wengine. Kwa hiyo tunaomba shule zingine ambazo zina mihula kama hii, zina mafunzo kama haya, na wenyewe wajitokeze ili katika mashindano yajayo sasa tuweze kupata watoto wengi zaidi. Tupata mashallah mtoto wa kike mmoja ambaye ametoa kimasomaso kina mama, tunampa hongera sana na sasa amenyanyua uso zetu. Lakini kipindi kijacho basi watoke watoto wengi wa kike. Kwa hiyo walimu na wenyewe wahakikishe kwamba wanapotoa waseme safari tusipeleke mtoto mmoja, angalau wapeleke watano. Lakini watoto wa kiume na wenyewe tumeona walivyofanya vizuri. Na hao kwetu wa Tanzania bara na yule wa Unguja wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tuwapongeze na tunashukuru sana, na serikali iko pamoja nayo. Yale mengine yote ambayo yako na wenyewe wanataka wasaidiwe katika serikali, sisi tuko pamoja nao, tutaweza kuwasaidia.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote waliohudhuria leo, Mama Sofia na mgeni wetu wa Munadhama na wote waliohudhuria. Alhamdulillah, tumefanikisha hii shughuli kwa kuhudhuria kwao. Wallahi sisi kama Al-Irshaad hili jambo ni endelevu, tumelianza sasa hivi labda mwaka wa tatu, na inshallah tunaomba kuendelea. Mwaka huu ilinigusa sana nilipomwona mtoto wa kike mdogo wa umri miaka 12 kaweza kushindana na watoto wanaume 19 kwenye uwanja kama ule wa taifa na bila uoga wala wasiwasi. Kwa hiyo inaonekana sisi watoto wa kike wanaweza na sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo alhamdulillah, na alipotokea watano imenihamasisha mimi mwenyewe nikasema tukifanya iftar ni mwalike awe yeye ndo mgeni, hasa yeye ndo mgeni rasmi wa leo, pamoja na ule Zakaria alivyoshinda katika ile mashindano ya kitaifa. Tumefurahi sana kuona Tanzania akashindana watoto kutoka Turkey, kutoka Uingereza, kutoka Malaysia. Yani imeonyesha kama sisi wa Tanzania tuna vipaji na tunasoma uzuri, hata nje sasa hivi wanaanza kutujua kama Watanzania. Na nilisoma siku moja kuna jamaa wa nje wanaandika kama Tanzania inafanya mashindano ya Qurani kwenye uwanja wa mpira. Hilo peke yake nilikuwa mimi nimehisi fahari kubwa kwa jambo hilo, na nikapenda leo niwaalike, niwakaribishe hapa tufuturu nao na tuwe pamoja. Ndio maana nikajaribu kualika watu wengi ili tusherehekee, na wallahi tumetamani hii hafla iwe kubwa zaidi, lakini kila kitu bitawfiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mwakani tutakuwa tutapata washiriki zaidi na tunafanya kitu kingine kikubwa zaidi.
Ndugu zangu,
Kuna zile zawadi za watoto mayatima, sadaka.
Mheshimiwa Mkuu wa Shule ya Al-Irshaad,
Umemwambia mister? Don't forget it.
ndugu washindi mliotuwakilisha katika mashindano ya Qur'ani yale ya Afrika na ya dunia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mashehe na wote ambao tulio katika eneo hili.
Kuna sadaka kwa watoto mayatima. Ni watoto mayatima watapewa sadaka.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani yake ameweza kuwapa fikra ndugu zetu wa Al-Irshaad kuandaa tukio muhimu kama hili ambalo imekuwa sababu ya sisi kukusanyika na kuweza kushuhudia yale ambayo yaliyotokea katika eneo hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awape nguvu mufanye makubwa zaidi kuliko ni hili, kwa sababu tupo wengi lakini hatukuweza kufanya kama vile nyinyi ambayo mmefanya. Ndugu zangu, kwa kuwa muda umekwenda, naomba tu nasaha zangu nizielekeze kwa umma wa Kiislamu katika mambo mawili. Kwanza, tutambue tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umeandaliwa kwa ajili ya ibada zaidi ili sisi tuwe na mafanikio ukilinganisha na umri wetu ni mdogo, Lakini tukitumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vizuri, basi tutakuwa na tija katika mambo yetu yote. Lakini vile vile mwezi huu ni mwezi wa Qur'an. Tumeshuhudia ndugu zetu waliweza kuutendea haki wa Tanzania kwa kuhakikisha wanafanya kitu ambacho dunia inaona na kushuhudia kwamba Tanzania ni moja katika nchi ambazo wanaipa nafasi yake Qur'an, wanaitumikia kwa Qur'an kama vile ambavyo inavyotakiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.